Na kusalimu katika jina la Yesu, mtumishi wa Mungu na mpenzi mtazamaji wa kipindi hiki kizuri sana ambacho kinakujia kutoka hapa hapa katika viwanja vya Uhuru jijini Dar es Salaam. Mimi naitwa Timothy Mwita, ni mchungaji wa kanisa la PHID na mkurugenzi mkuu wa idara ya muziki na uimbaji ya Tanzania Assemblies of God. Muziki na uimbaji kama unavyoweza kuona hapa, muziki na uimbaji. Niko hapa kukupa tu taarifa ya namna utakavyokuja uwanjani. Kwanza nataka utambue siku hiyo kutakuwa na matukio mawili makubwa hapa uwanjani. Yanga watakuwa na shughuli yao kwenye uwanja huo unaoona, uwanja wa Mkapa. Shughuli yao itaendelea na sisi tutakuwa na shughuli yetu katika viwanja hivi hapa katika viwanja vya Uhuru maarufu kama shamba la bibi. Mambo matatu ya kuzingatia. Jambo la kwanza, ninashauri ukiweza njoo mapema. Ukija mapema utapata fursa ya kupaki gari lako vizuri. Tunakusudia tupaki magari yetu wote, magari yote ya watu wote wanaokuja kwenye ibada kwenye parking za ndani. Kwa hiyo utakuja moja kwa moja kwenye hii barabara inayokwenda Kurasini, Uhasibu, utaingia, utakuta mageti na utaelekezwa namna ya kuingia, utaingiza gari lako ndani. Sasa ukichelewa, maana yake magari ndani yakajaa, utalazimika kupaki gari nje na kutakuwa na changamoto kidogo. Naomba niweke vizuri mapema ili tuielewe. Barabara zitafungwa. Hii barabara ya kwenye mataa haya ya hapa Chang'ombe itafungwa. Hii ambayo inatuelekeza kwenda Kurasini hapa itafungwa. Hii njia inayopita hapa uwanja wa Mkapa na hapa uwanja wa Uhuru, barabara yake itakuwa imefungwa, haitakuwa inapitika. Lakini tutakuwa na watu kwenye zile taa za hapo kama unakwenda Kurasini ambao watakuwa na bango kubwa limeandikwa idara ya muziki na uimbaji, mlipuko wa ibada, Mega Music Festival. Music Mega Festival. Pale nje tutakuwa na hilo bango kuwaelekeza watu namna ya kuingia. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, kwa wachungaji wote, ni kuombe mchungaji usiache kitambulisho chako nyumbani. Kuna maeneo mawili yatakayokudai kitambulisho. Eneo la kwanza ni eneo la kupaki gari lako na eneo la pili ni eneo la kukaa. Ili tukupandishe hapo mahali pa kukaa, tunatamani kuona kitambulisho. Ukikisahau kitambulisho utawapa tabu watu wetu wa ulinzi kukuelekeza mahali pa kukaa. Nikutie moyo, njoo na kitambulisho chako. Lakini jambo la tatu, viongozi wetu wote kwa maana ya maskofu, of course hao ni wachache kuwafikia, watakuwa na car gate passes zao. Wataonyesha tutatengeneza sisi wenyewe hizo gate pass, tutakuwa nazo maalum za kuwaelekeza mahali pa kuingia kukaa. Nasisitiza tuwahi uwanjani tupate fursa nzuri ya kukaa, tusiwe blocked kwenye eneo la kupaki wala eneo la kuingia kwenye ukumbi. Na kutakia baraka za Bwana, tukutane kwenye mlipuko wa ibada. Hii ni Jumamosi hii. Milango itakuwa wazi kuanzia saa 12. Ukiamua ukeshe hapa, karibu. Ukiamua uje mapema kiasi gani, karibu. Patakuwa wazi na utapata maelekezo mazuri. Magari yote yanapaki ndani ya watu wa mlipuko wa ibada, yote yanapaki ndani. Yakijaa tutaangalia utaratibu wa nje. Ni kuombe uwahi mapema ili tuweze kupata fursa nzuri ya kumwabudu Mungu kwa pamoja. Nawapenda, tukutane kwenye mlipuko wa ibada. Hii ni kwa mujibu wa idara ya muziki na uimbaji, Music Mega Festival 2023. Amen.